Na Yesu apewe sifa. Mpendwa mtoto wa Mungu, ninakusalimu sana sana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Basi karibu katika sala ya usiku. Usiku wa leo, nina imani tu Bwana anakwenda kufanya jambo juu ya maisha yako. Jina langu naitwa John Salimu. Tuzidi kuimarika popote pale ulipo, unapotega sikio kusikiliza sala hii ambayo ya usiku, ambayo ni sala ya ulinzi, sala ya kufanikiwa juu ya maisha yako. Utakaponifuatisha katika sala hii, hakika Mungu atakuwa upande wako pia kuanzia sasa, na atakwenda kukulinda, na pia atakwenda kukulinda katika kazi ya mikono yako na kulinda maisha yako na kukufanikisha pia katika maisha yako. Usikate tamaa kabisa. Hebu tamka maneno yafuatayo ndani ya sala hii. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Tazama, ni majira ya usiku, ninahitaji ulinzi kutoka kwako. Ulinde afya yangu, ulinde pia kazi ya mikono yangu, unilinde mimi na familia yangu tangu sasa kupitia jina lako takatifu. Nina imani ya kwamba kwako hakuna jambo gumu linalokushinda, maana yote yanawezekana kwako. Sikiliza maombi haya ya mahitaji yangu ambayo ninakulilia we Bwana, unijibu hima, unijibu ee Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi weka mkono wako kwenye kifuani na kwenda kukuombea hapo ulipo. Mtakatifu Baba uketie mahali pa sifa, tunakuja tena mbele zako juu ya mpendo huyu. Tazama Bwana, amejiachilia mbele zako mikononi mwako. Tazama Bwana, ukapate kumlinda usiku huu wa leo na nyakati hizi za leo, kupitia uwezo wako Bwana wa majeshi ukaonekane juu ya maisha yake kuanzia sasa. Kila changamoto isitajwe juu ya maisha yake, kila changamoto isiwepo juu yake, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Tazama, yuko mtu ambaye kuna kitu kinatembea ndani ya mwili wake, kinaanzia kwenye miguu, kinapenya, kinaanzia kwenye miguu, kinakuja kwenye tumbo hadi kwenye kifua. Hicho kitu kwa jina la Yesu, hiyo roho ya giza naikemea kwa jina la Yesu, iondoke juu yako kuanzia sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pepo uliyekamata kwenye hilo tumbo, pepo uliyekamata kwenye hicho kifua, achia upesi kwa moto wa Yesu, na kutapisha ulichorishwa kupitia ndoto kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ndani ya sala hii. Baba, pia onekana juu ya mabinti ambao wanapitia changamoto. Yuko binti ambaye anapitia changamoto, anateseka juu ya kazi yake. Bwana Yesu, kamlinde juu ya walinzi, juu ya mabosi wake, ukamtetee pale alipo kwa jina la Yesu Kristo. Onekana juu ya kijana yule ambaye anatafuta kazi. Bwana Yesu, ukamfanikishe kwa jina la Yesu Kristo. Nami ninatamka juu yako baraka kwa jina la Yesu. Ninaomba juu ya mpendwa yule ambaye yupo kwenye ndoa, ndoa yake imeyumba, ina misukosuko. Ninaachilia amani ikarejee juu ya ndoa ile kati ya mke na mume. Amani ya ndoa ikarejee juu yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, watetee watu wote hawa kwa jina la Yesu Kristo. Yule ambaye anahitaji kuingia kwenye ndoa, yule binti ambaye anahitaji kuolewa, akampate mume aliye sahihi kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa pokea. Ninaomba na kuamini yote yametendeka. Amen. Basi unaweza kutuma sadaka yako shukrani kupitia namba ya Vodacom 0744593755, na Mungu akubariki popote pale ulipo. Amen.